Kuna issue ambayo ilikuwa na trend sana mitandaoni kwa sababu tuliongea kwenye recap na Mando tukasema Diamond Platinumz ni msanii ambaye anaenda kupoteza ufalme wake YouTube. Anapotezaje ufalme wake YouTube? Ni kupitwa viewers na Burna Boy. Hiyo ndio hatua ya kwanza kuachia ngazi, kwa sababu Burna Boy ameshampita kwenye swala la viewers YouTube, na huenda sasa Burna Boy sasa anamkimbilia, labda naye anaweza akampita tena kwenye subscriber na nini, vitu kama hivyo. Yaani zamani ulikuwa unazungumza Diamond yeye kwenye YouTube ndo kamaliza kila kitu. Ana viewers wengi, ana subscriber wengi, lakini mpaka sasa ameanza kupoteza kijiti kimoja kimoja. Kapoteza cha kwanza. Kipi? Kuwa na viewers wengi. Yeye ndo alikuwa king of YouTube kusini mwa jangwa la Sahara. Nao tunamzungumzia mwenye viewers wengi ni Burna Boy ambaye yeye kaifungua akaunti yake 2018, Diamond kafungua 2011. Na mpaka sasa Burna Boy ana viewers bilioni 2.245. 2.245. Diamond ana 2.241. Elewa hapo? 2.245, 2.241. Kwa Burna Boy ameshampita Diamond kwenye upande wa viewers. Not bad, sio kitu kibaya. Kwa sababu, kwa nini nasema sio kitu kibaya? Lazima yeye mwenyewe kama Diamond akikaa lazima, yani akikaa lazima anajua ataanza kuwaza, da, nimeshaanza kupigwa huku. Kwanza tumpongeze tu Diamond. Kwa nini nasema tumpongeze Diamond? Wasanii ni wengi sana Afrika. Na Tanzania sio kwamba ndo taifa ambalo linaongoza sana kwa mitandao. No. Kuna mataifa kama Nigeria, South Africa, I think hata Kenya umetupita kwa watumiaji wengi wa mitandaoni. Ukija kwenye upande wa watu kutumia mitandao, Kenya pia umetupita, Nigeria, South Africa, Misri, wapi, mataifa yale makubwa. Lakini Diamond aliweza kuwa maintain, yani aliweza kuwakamata watu wote Afrika na duniani. Yeye ndo akawa na subscriber wengi. Yani still bado anaendelea kubaki vile. Subscriber wengi, yani wafuasi wengi YouTube ni yeye. Milioni 7, Burna Boy milioni 4. Cha kwanza kupongezwa. Yaani kitendo cha uwekezaji wake kwenye mitandao ya kijamii na kuwa na subscriber na viewers wengi lazima kupongezwa. Kwa sababu Tanzania sio kwamba ndio taifa ambalo linaongoza kwa watu kutumia mitandao. Ni miongoni mwa mataifa ambayo watu wanatumia mitandao kweli, lakini sisi tumepitwa mpaka na Kenya, tumepitwa na Nigeria, Afrika Kusini kwenye kutumia mitandao. Watu wa takwimu mtanisaidia. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba Watanzania sio kwamba ni watumiaji wa mitandao useme Diamond anaongoza kwa sababu sisi ndio tunatumia mitandao sana. Sio sisi. Lakini why aliweza kukaa pale? Kwa sababu ya uwekezaji wake. Unanielewa eh? Kwa nini Diamond alikaa pale? Uwekezaji wake kwenye digital platforms, YouTube na nini. Watu kutengeneza mazingira, kuwashawishi watu. Unajua digital platform watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ni namna ya kushawishi watu kukufollow au kukufuatilia au kusubscribe kwenye YouTube yako. Utawashawishi vipi watu na wakati kuna wasanii wengi mabilioni kwa mamilioni? Utawashawishi vipi? Kuwa na utofauti kwenye content zako. Kuwa na utofauti kwenye muziki wako. Ndicho alicho win Diamond, kutengeneza utofauti kwenye muziki wake. That's why akawa na wafuasi wengi, akawa na viewers wengi. Kwa tusione kwamba Diamond ni loser sana kupitwa na Burna Boy. Tushakubali kapitwa, lakini why alikaa pale? Tunakuja kwenye upande wake sasa. Sasa hivi huwezi kutaja msanii namba 1 Afrika ukamwacha Burna Boy. Duniani kati ya wasanii watatu yupo. Watatu. Sijui utanitajia wengine ila watatu yupo. Sijui namba 1, namba 2 au namba 3 ila watatu yupo. Muziki wa Burna Boy ndio unaofanya watu wamfuatilie. Kwa upande gani? Muziki wake anaofanya itimisi wa kitofauti unawavutia wengi. Kupitwa kwa Diamond na Burna Boy itimisi kuna vitu vimepungua kwa Diamond. Huo ndio ukweli. Yaani kupitwa Diamond na Burna Boy it means kuna vitu kwa Diamond vimepungua. That's why watu wamehamisha upande, wamehamia kwa Burna Boy. Kwanza kutajwa wewe na Burna Boy tukupongeze, ndio maana narudia pale. Tumpongeze tu, anatajwa na nani? Na Burna Boy. Burna Boy man, Burna Boy. Even that Burna Boy mwenyewe akikaa anasema hivi, nani ana subscribe wengi Afrika? Anaambiwa Diamond Platinumz. Oh, Diamond. Akikaa tena anauliza hivi nani ana viewers wengi? Nao nina viewers wengi kusini mwa jangwa la Sahara. Yes. Anayefuata nani? Diamond Platinumz. Atauliza tu why Diamond? Why Diamond kila kitu? Ndio maana nasema tumpongeze Diamond kwa hiyo hatua. Naelewa, tumpongeze kwanza. Alafu pili, Kupitwa na Burna Boy kuna vitu vimepungua. Huo ndio ukweli. Ni msanii wetu. Huyu ni msanii wetu. Lazima tumwambie kuna vitu vimepungua. Vitu gani? Ubunifu kwenye kazi zake, muziki wake kwenda viral YouTube. Na nielewa vizuri, ubunifu kwenye muziki wako ni timisi kufanya muziki ambao utafanikiwa, utafuatiliwa sana YouTube, kuwa na viewers wengi. Nowadays tunazungumza mpaka leo show ya Diamond, I think kama audio sidhani kama imefikisha hata milioni 1 viewers. Why? Na wakati sio kawaida ya Diamond. Kuna vitu viongeze Simba, kuna vitu viongeze. Hawa wanakupita kwa sababu wamewekeza, na wenzetu wanawekeza kweli kweli kwenye audio ya ngoma tu, ngoma audio na videos wanawekeza kweli kweli, kwa sababu muziki ili wavutie watu ni kwenye audio na video. Audio iwe kali na video iwe kali. Unawekeza kwenye nini? Kwenye ma producers na ma directors. Watengeneze video kali na vitu kama hivyo. Why Diamond namshauri hiki? Wenzetu wamewekeza. Diamond imefika hatua tujaribu kubadilisha na ma producer wanaofanya nao kazi. Estokizi ni producer mkali sana, lakini sio kila siku Estokizi. Hebu tutoke nje kidogo. Kwa nini hutaki kutoka Diamond? Hebu tutoke tukafanya na maproducer wa Nigeria wale, tufanye na maproducer wa South Africa wenyewe, tufanye na maproducer wa Marekani. Akina Swizz Beatz wanao. Hebu tupige ngoma moja na Swizz Beatz. Tupige ngoma na Swizz Beatz. Tufanye na maproducer watatu wanne kutoka Marekani. Wenzetu wanapiga na Wamarekani kule, kina Burna Boy. Hata nikwambie ukweli, maproducer wetu na maproducer wa nje tofauti ipo kubwa sana. Hata sound na sound tofauti. Maproducer wetu ndio maana wanakuwa na skendo nyingi za kukopi na kupesti. Tujaribu kuiga kwa wenzetu, twendeni tukafanye kazi na maproducer wa nje. Diamond ushafanya kazi kama director na director kutoka Nigeria, si wengine kutoka wapi? Sasa tuende na nje tubadilishe. Sio kila siku wale wale Anskana na nani, si Traveler, si na nani. Okay, wazuri sio kama ni wabaya, tubadilishe. Tukibadilisha tutabadilisha hata ladha ya mziki, tutabadilisha ladha ya video, tuchange baadhi ya vitu. Tunapigwa na wenzetu kwa sababu wenzetu wanawekeza vitu vingi sana. Audio wanawekeza sana, video wanawekeza sana. Tubadilishe, sio kwamba hao ni wabaya, bali tubadilishe na wengine, sio tu Diamond, wasanii wote. Ila leo nilikuwa namzungumzia Diamond kwa sababu kapitwa na Burna Boy, na nimeona comment za watu wengi sana wakaniambia zungumzie zungumzie. Ndio maana nimesema Diamond tumpongeze sana, lakini pia Diamond kuna vitu vimepungua kwenye akaunti yako. Vitu gani? Aidha uposti content nyingi kama zamani, creativity ya upostiji wako, cover na vitu kama hivyo, nyimbo haziendi sana, naelewa video sio kali sana, watu wazifuatilie sana. Kwa kuna vitu na kingine ambacho kinasababisha labda Diamond kupoteza hizo kijiti, huenda amewekeza sana kwenye platform za kuuza muziki kama Audiomack, Spotify na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia tusilalamike sana. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera na Samir. Leo ni Jumatatu, tukutane siku ya Jumatano.